Something
Nimekuja kwa ajili ya uzinduzi wa Avengers because my nephews and my nieces wanapenda sana Marvel and I happen to have a cousin ambaye anafanya kazi DSTV, so alivyonipa invitation I was like, why not? So yeah, I came with my nephews and my nieces. I'm not an Avenger fan. Mi siwezi kusema kwamba mimi napenda sana Avenger, no. Lakini I came because of my nephews and my nieces, yeah.
Umekuja hapa lakini umekuwa mmoja wa balozi wa Star Times.
Yeah.
Why na issue ni ya DStv?
Like I said before, kwamba like I happen to have a cousin ambaye yeye anafanya kazi DSTV na Avengers happens to be show ambayo, I mean, movie ambayo nephews wangu na nieces wangu wanapenda sana. My sister has kids. Watu wote wanamjua Kapo ati Wema, like he's my little nephew and anapenda Avengers. Kwa hiyo nimekuja just because of that and I came here to keep them company and nothing else. Yeah.
Isingekuwa wao, like Wema unapenda movie za aina gani?
Isingekuwa wao nisingekuja.
What's your favorite movie?
Mimi napenda sana horror. I like horror movies and I like series, yeah.
Alafu
Na I'm a fan of nini Netflix sana.
Okay, Wema alifungiwa mwaka jana mwishoni, lakini sasa kama amefunguliwa, tutegemee nini labda kwenye upande wa movie kwa Wema Sepetu 2019?
Yeah. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho nataka kusema ni kwamba nilivyokuwa nimefungiwa, I was so broken.
Pole sana.
Yani sana sana sana. Sana sana sana. So I was broken and nikawa siwezi kufanya movies, nikawa siwezi kufanya anything, I mean, when it comes to my career. Kwa hiyo now that nimefunguliwa, I was eagerly waiting for this chance. Nina vitu vingi sana. I have a series coming up and I already spoke about the series inaitwa Karma and nina movie nyingine ambayo nitaizindua this year on my birthday. Yeah.
That's Okay, tuzungumzie swala la kwenye wewe ni Miss, lakini pia tumeona mwaka jana mwishoni umeingia kwenye fashions, kwa maana unamiliki duka la nguo za watoto.
So yeah.
Watu wali expect labda Wema angeweza kuwa na duka la watu wazima kwa sababu anavutia dada wengi sana, wanamwangalia anavyovaa. Kwa nini ulichagua watoto na sio watu wazima kwa uzuri wa kuweza kuvaa?
Mi napenda sana watoto. Mimi napenda sana watoto. And wanasemaga if you want to do something, if you want maybe to invest in a business, invest kwenye business ambayo una passion nayo. Usiinvest tu labda mimi leo hii just because nasikia kwamba maybe chakula kinalipa then niingie kwenye chakula. Mi napenda kupika, lakini mi napenda kupika kwa ajili ya watu wangu wa karibu, sio nipike chakula nikiuze. Sawa, lakini when it comes to kids, mi napenda sana watoto sana. Sijabahatika kupata mtoto on my own, lakini napenda sana watoto sana. Kwa hiyo when I invested into kids, nilifanya kwa sababu ni passion yangu na enjoy kufanya hivyo. Yani najikuta kwamba yani it's not even a job. Yani na enjoy watoto wakiingia dukani kwangu wakanunua nguo nikawavalisha, yani nasikia raha, unaona. So ni kitu ambacho I love doing and I am looking forward in doing more and more. And nataka Little Sweethearts kama brand ikuwe kubwa zaidi, sio tu duka la watoto. Maybe next time tusikie toy shop, tusikie playground, tusikie daycare, unaona. Yeah, so that's about it. Nataka sana kuinvest kwenye watoto.
Haikuumizi labda ukiwa unadili na watoto alafu labda una mtoto?
Inaniumiza, yes, lakini when it comes to the fact that wanakuja, I see them, I feel good. I feel good. Yani, as in, it's a soothing feeling. Sana, yani sana. So, mi najua inshallah Mwenyezi Mungu atanibariki na mimi, lakini hivyo.
Okay, all the best.
Swala la mwisho Wema.
Thank you very much. Yeah.
Grace Fiso jana akaondolewa na ndo mama ambaye alikufungia, alikwambia alikuwa anafanya kazi kwenye bodi ya filamu.
Nani?
Labda Grace Fiso jana akatumbulia na kusema na waziri. What's your take baada ya kusikia hizo habari?
Yani mpaka sasa hivi I don't know. Yani I'm speechless kwa sababu Mama Fiso alikuwa ni kama mama kwangu, alikuwa ni kama mentor kwangu, alikuwa ni kama mshauri wangu. So I don't know, I really don't. Yani sijui nini. Right now siwezi kusema chochote. I'm broken, yani I'm heartbroken sana. Yeah.
Sasa.
Thank you.
We're gonna have one last.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.